Za kimichezo na naitwa Mchele the Great. Story ambayo nakusogezea kwa wakati huu ni story kuhusu Simba Sport Club ambao wakati kiungo mshambuliaji Bernard Morrison akimaliza adhabu yake ya kufungiwa michezo mitatu, kocha mkuu wa Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa tayari ameamua kumwandaa kiungo huyo kwa ajili ya mchezo ujao wa dhidi ya Polisi Tanzania. Morrison alikosa michezo mitatu ya Simba Sport Club wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga sambamba na ya ligi kuu mbele ya Biashara United na Dodoma Jiji kufuatia kuwa adhabu ya kufungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Chanzo chetu cha Simba Sport Club kutoka Simba Sport Club kinasema kuwa tayari kocha Gomes ameonekana wazi kumpatia majukumu Morrison kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo nyota wake wa zamani Kelvin Yonda na Saidi Makapu wanacheza kwa sasa baada ya kutoka Yanga the Africans. Kwa mazoezi ya siku hizi tatu imeonyesha wazi kabisa kuwa kocha Gomes anamwandaa Morrison kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Polisi Tanzania, kwani hata siku hiyo tunaenda Mara alitaka kuachwa Dar es Salaam, ila kocha aliomba aende naye. Champions Jumamosi ilipomtafuta Morrison ilikuwa ni azungumzie juu ya kumaliza ama kumalizika kwa adhabu yake. Alisema kinachotakiwa kufahamika kuwa mimi nipo na timu hadi sasa kuanzia tulipokuwa Mara, hivyo adhabu yangu ikimalizika tu nitaendelea kupambana na ushindi wa timu hiyo. Nipo tayari kwa mchezo uliopo mbele yangu. Huyo alikuwa ni Morrison ambapo alitafutwa kuzungumzia issue yake hiyo ya adhabu, lakini Morrison ikumbukwe adhabu yake ilitolewa baada ya kuvua bukta yake na kuweka kichwani baada ya kuwachapa Yanga goli 1-0 kule mjini Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Ilikuwa ni fainali ya Azam Federation Cup ambapo Simba alitoa kwa goli 1 ambapo Tadeo Lwanga alilaza na viatu Yanga the Africans. Lakini pia Simba Sport Club haijawa vizuri sana tukiangalia katika mechi zao ambazo wamecheza, hakuna ushindi ambao hakuna mchezo mzuri ambao wamecheza wakatoka na ushindi kama msimu mwingine au kama msimu ambao umepita ambavyo Simba Sport Club wakiwa walikuwa wanacheza. Simba ya sasa hivi sio Simba kama ambavyo tuliona ya msimu uliopita, Simba labda ya pasi mingi, lakini katika michezo yao ambayo wanaenda kucheza, tukianza na mchezo wa TP Mazembe, lakini mchezo dhidi ya Yanga, lakini mchezo dhidi ya Biashara, michezo mitatu hawakuwa na goli lolote, lakini mchezo ambao wamecheza na Dodoma Jiji ndio walipata goli moja. Lakini wana wachezaji wazuri ambao bado wanaweza wakawapa matokeo. Lakini kuna Mugalu ambaye alikuwa anapigwa vita sana na mashabiki kutokana na kutofanya vizuri katika mchezo wake, mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Yanga the Africans. Lakini baada ya kutofunga bao lolote kwenye mchezo huo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga, kocha mkuu wa Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa alimkingia kifua mshambuliaji wa kikosi hicho Chris Mugalu na kusema kuwa ni jambo la kawaida mshambuliaji kushindwa kufunga. Simba ilipoteza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga the Africans baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam wikendi ya tarehe 25 ya mwezi wa 9. Lakini baada ya mchezo huo kumalizika, mashabiki wengi wa Simba Sport Club walimlaumu mshambuliaji huyo na baada ya Mugalu kukosa mabao kadhaa ambayo mashabiki hao waliamini huenda wangepata ushindi kwenye mchezo huo. Chanzo cha ndani ya Simba Sport Club kilimeliambia Champions Jumatano kuwa baada ya mashabiki kutoa lawama nyingi kwa mshambuliaji wetu Mugalu, kocha Gomes amesema kuwa jambo hilo la kawaida kwa mshambuliaji kukosa mabao, hivyo ataendelea kumtumia katika michezo mbalimbali. Gomes ameonekana kuvutiwa na kiwango cha Mugalu licha ya malalamiko hayo, kwani anatekeleza maelekezo yake na akiwa katika eneo la ushambuliaji anaosumbua sana mabeki na timu pinzani, kitu ambacho anaelekezwa na kocha mazoezini. Tumeona kwa nini Gomez anamkubali sana Mugalu ni kwa sababu anafanya kitu ambacho ameambiwa na kocha mazoezini, ndio kitu ambacho anakiwasilisha katika mechi husika. Lakini Simba Sport Club tumeiona ina wachezaji wapya, ina wachezaji wageni ambao pengine watatumika katika michezo mbalimbali na wameshaanza kutumika. Tumeona mchezaji kama Sako ambaye bado ubora wake ama bado ubora ambao mashabiki wa Simba Sport Club waliamini atauonyesha, japokuwa wachezaji wa Simba Sport Club walimkubali sana kutokana na kipaji chake, lakini bado hajaonyesha ule ubora ambao Mashabiki walikuwa wanaotegemea wa kuziba pengo la Clatous Chota Chama. Bado Peter Banda hajaonyesha ubora wa kuziba pengo la Luis Jose Miquissone, lakini bado Kanuti hajaonyesha ubora ambao watu walikuwa wanautegemea, japokuwa katika mchezo dhidi ya TP Mazembe alionyesha ubora mkubwa sana. Alikuwa na uwezo wa kukaba, alikuwa na uwezo wa kupiga pasi za mwisho, lakini alikuwa anaweza kushirikiana vyema na Tadeo Lwanga ambaye tunamfahamu Tadeo Lwanga ni mchezaji katili. Tadeo Lwanga mchezo wake hawezi kucheza bila kucheza rafu, anaweza yani ni lazima aumize mtu, na tumeona katika mechi zake nyingi lazima toke na kadi ya njano ama nyekundu. Tumeona katika mchezo dhidi ya Yanga alitoka na kadi nyekundu dakika za mwishoni kabisa, dakika za nyongeza, ambapo walimchezea rafu Faisal Salim Toto, lakini Toto alimsumbua sana kwa sababu hata kadi ya kwanza ya njano alimsababishia yeye kwa sababu alikuwa anamsumbua mno. Lakini kitu ambacho ningeangalia kwa Kanuti, Kanuti anajua mpira, ana pasi nzuri sahihi kutoka mguuni mwake, lakini hawezi ama huwezi kushinda kirahisi mechi ya mpira wa miguu kwa kutegemea individual quality pekee. System ya Simba ya sasa hivi wanatumia mfumo wa 4-4-2. Angalau Gomez inampa somo la kufanyia kazi katika viwanja vya mazoezi. Tukiona katika mechi ambazo amepoteza na mechi ambazo amedraw, alipoteza mbele ya TP Mazembe, alipoteza mbele ya Young Africans, lakini alidraw mbele ya Biashara United na amepata ushindi mbele ya Dodoma Jiji. Nini ambacho wanatakiwa kufanya sasa Simba Sport Club kuelekea katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika ambayo tumeona katika msimu uliopita Simba Sport Club walifika mbali, walifika robo finali, lakini pia kwa sasa hivi malengo yao makubwa yalikuwa ni kufika nusu finali. Je, kwa kikosi ambacho wapo nacho watafika na vipi wachezaji wao ambao wanawatumia sasa hivi watawasaidia kufikia malengo yao? Na tumeona bado kuna matatizo katika benchi la ufundi. Kuna wachezaji wengi ambao wapo majeruhi. Tukianza na Tadeo, tukianza na Joshua Onyango yuko majeruhi, kuna Kanuti yupo majeruhi, kuna Sako naye pia yuko majeruhi, lakini pia wachezaji kadhaa ambao tukiangalia kuna mchezaji kama Tadeo Lwanga naye bado alikuwa na kadi nyekundu siku ile, lakini nini Didier Gomes afanye sasa ili kuisababisha ama kuisaidia timu ya Simba Sport Club iweze kufika ambapo wanapataka? Awatumie vipi wachezaji ambao yuko nao, na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio unahitajika katika mazingira haya, kwa sababu Didier Gomes Da Rosa akiwategemea sana Peter Banda, akiwategemea sana Sako, akiwategemea sana Duncan Nyoni, bado hawajazoea mazingira, hawajawa na chemistry nzuri katika timu ya Simba Sport Club. Kumbuka Chama, Miquissone walikuwa na chemistry nzuri sana na wachezaji wengine. Tumeona Muga aliwata katika mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji, aliochapa goli 2 Dodoma Jiji msimu uliopita, lakini bao jingine la tatu liwekwa kimiani na Miquissone. Unaona jinsi gani Muga alikuwa wa moto katika kipindi kilichopita, lakini pia tunaweza kusema kwamba ubora wa Chama na Miquissone ndio ulikuwa unaibeba Simba, lakini huwezi kutegemea wachezaji ambao wamepita, wameshaondoka. Kwa hiyo kocha anatakiwa kutengeneza watu wengine ambao wataziba mapengo yao, na ndio maana ya kumleta Peter Banda, ndio maana ya kumleta Duncan Nyoni, na ndio maana ya kumleta Sako. Sawa, hii ni Public Media. Kwa habari zaidi endelea kufuatilia. Naitwa Mchele the Greatest.